Ni kwa muda sasa Ray C yupo kwenye mahusiano na boyfriend ama mpenzi wake huyu ambaye ni mzungu, na kwa kile kinachoonekana inaonekana Ray C kampenda sana huyu jamaa, kwa sababu hata ukiangalia hatulii sana Tanzania, muda mwingi yupo huko nje kwa huyu boyfriend wake. Sasa inaonekana kwamba alibahatika kushika ujauzito na kwa bahati mbaya ujauzito huu umeweza kutoka. Sasa unafahamu ile feeling ambayo mtoto wa kike anakuwa nayo kwa kuhangaika muda mrefu sana kutafuta mtoto na anabahatika kushika ujauzito na kwa bahati mbaya unakuja unatoka. So unaweza kaelewa ni kipindi gani ambacho Ray C anacho. Sasa yeye mwenyewe ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram hapa, ameweka picha ambayo inamuonesha kama kazibwa mdomo hivi, umeona, alafu kaandika kwamba naombeni ushauri kina mama wote, nifanyaje mimba isitoke? Akaweka emoji za kulia. Imeniuma, imebidi ni share nanyi. Hashtag my babies no more. Hashtag mwanangu kaenda zake. Sasa ni wengi sana ambao wameweza kupita kwenye hii posti na kumshauri na wengine wakiwa wanampa moyo. Unafahamu tena mtoto imekuwa ni ndoto ya kila mtu, na unaona tena hivi kama ujauzito unaharibika basi ni maumivu makubwa sana ambayo pengine mtu anakopo nayo. And of course ni kipindi ambacho Ray C anakipitia vile vile, na pengine ilikuwa ni muda sana hajaweza kushare taarifa za kwamba yeye ni mjamzito, lakini amekuja kushare hii wakati tayari ujauzito huu ushatoka. Nimeona watu wengi hapa wameweza kuweka comments kama kumshauri. Nimeona Mange Kimambi naye kaandika kwamba oh mami, I'm so sorry, usijali utapata mwingine, love you. Na Ray C naye akamjibu hapo kwa kuweka emoji ya kushukuru. Alafu Rosarie akaja ka comment akasema oh no, pole love. Chuchu Hans kaandika ukipata ujauzito usifanye kazi ngumu, ulale tu upate muda mwingi wa kupumzika, usivae viatu virefu, Mungu atakusaidia. Miriam Odemba akasema tu pole sana rafiki yangu Ray C. Na mastaa wengine wengi sana wameweza kupita hapa kumpa pole na wengine kumshauri. So tuseme tu pole kwa Ray C, unaelewa ile feeling ya kumpoteza mtoto wako ambaye ulikuwa unamtarajia, na unafahamu tena lazima kuna maumivu fulani ambayo utakuwa unayapata, na hii inawapaga hofu hata watu wengine kuweza kutafuta ujauzito mwingine kwa sababu wanahofia pengine anaweza kuingia kwenye maumivu yale yale. So tuseme tu pole kwa Ray C na Mungu atamjalia pengine anaweza kupata mtoto mwingine, au sio? Unataka kumshauri nini Ray C? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.